Akasema yeye nachukuaga nalia shuleni na wenzetu na wenzangu. Wakasema je, unaweza ukatuonyesha hela iliyobakia? Akasema naenda kuwachukulia. Kabla ya hapo, lakini walizidi kumhoji kwamba hata inaonekana mwenendo wa shuleni huko husomi vizuri, ukitoka hapa nyumbani unaenda mitaa mingine, shule iko karibu hapa lakini unatokea mitaa mingine, inakuweje unakokwenda huko na marafiki wengine? Akasema hapana. Sasa kule ng'ambo nyingine ya pili ya barabara kule unaendaga kufanya nini? Anasema naendaga tu kuongea na wenzangu. Anasema mbona hata shuleni unaonekana kama mwenendo sio mzuri? Mbona ulikuwa unaendelea vizuri na masomo? Sasa pale alivyokuwa amechukia kama akasema kwamba ngoja nikawachukulie zile hela zilizobakia, ndo akawa anaingia. Baada ya kuingia chumbani kwake, kwa sababu chumba na jiko viko karibu. Baada ya kuingia chumbani kwake anakolala, akaenda jikoni. Na kule jikoni mama yake alikuwa anaandaa chakula cha usiku. Sasa akawa amekatakata vitunguu ameweka pale motoni, vinaenda kuchemkia. Mdogo wake yuko kule kule, na kisu kile ambacho walikuwa nakatia vitunguu kilikuwa kule kule. Sasa alipoingia kule ndani akachukua kile kisu akawa anamwaga mdogo wake kwa ishara ya mkono. Sasa mdogo wake anapotaka kumnyang'anya akamsukuma. Alipomsukuma mdogo wake yule wa kike anapoamka hivi akakuta ameshajichoma kisu tumboni, ameanguka chini. Sasa yule mdogo wake akawa anakimbia sebuleni sasa kuwaarifu baba na mama, maana wenyewe walikuwa wamekaa pale kusubiri ya kwamba mtoto wetu anaenda kuchukua salio ambao alikuwa amelificha, tuone linaendeleje. Akawa amejichoma kisu tumboni, ameanguka, ndio akawa anakimbia anasema kaka amejiua, kaka amejiua. Wanaenda pale tayari mtoto alikuwa tayari ameshajichoma na utumbo huko chini.
Kwa majina yangu naitwa Steve John Minga, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Chapwa A. Ni kweli nimepokea kwa masikitiko sana taarifa ya msiba ya mtoto wetu ambaye leo hatuko naye katika dunia hii. Kwenye taarifa hii au kwenye msiba huu mzito, ni mara ya kwanza kuupata ya mtoto mdogo mwenye form 1 kuchukua maamuzi magumu ya kujichoma kisu. Haijawahi tokea, ndio mara ya kwanza. Lakini rai yangu kwa wananchi wote na kwa Watanzania wote kuhakikisha kwamba ni namna gani tuchukue hatua kwa namna ya kupitia malezi ya watoto wetu tunapotoka makazini, kuwauliza watoto namna ya masomo, lakini na kupekua daftari zao, kwa sababu kilichopelekea mzazi kuto kujua mtoto anaenda shule au haendi shule, na ndio tunaamini kabisa ndicho kilichopelekea hata imetokea hilo.
Kwa majina naitwa Amos Jackson Siame, ndiye diwani wa kata hii ya Chapwa. Kwanza nimeipokea taarifa hii kwa masikitiko makubwa sana. Ilikuwa ni juzi usiku karibia saa 4 nilipigiwa simu na balozi wangu wa shina hili akinipa taarifa kwamba kuna mtoto wetu ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza amejichoma kisu tumboni wakati wanambeba kumpeleka hospitalini. Baada ya kufika hospitalini akawa amepoteza maisha. Tukio hili nimelipokea kwa masikitiko makubwa sana, lakini najaribu kutafakari mimi kama kiongozi wa kata hii, ni kwa nini mtoto achukue maamuzi magumu kama haya. Sasa nilichojifunza, na nitoe rai kwa wazazi na wananchi wote, tujaribu kuwaepusha watoto wetu na hii mikanda ya season ambayo watoto wanashinda wanaiangalia. Kwa akili tu ya kawaida, ujasiri huu alioupata mtoto unauona unafanana fanana na vitu ambavyo watoto wanaviangalia kwenye season. Kwa mimi nitoe rai kwa wananchi, tujaribu kukaa na watoto wetu, lakini tuwatengenezee watoto wetu mazingira ya kuangalia mikanda ambayo ina mafundisho mazuri, kwa maana ya mikanda ya dini na mambo mengine.